Unajua ndo nimekuja kujua hii beef ya Toxic na Mr. Right ni ya upuzi sana. Yaani Toxic ulianza beef na Mr. Right because Mr. Right aliimba genre ile unaimba. Unajua pia Toxic mnafaa kujua mmemchocha sana na mmempatia kiburi sana. Ile Toxic kama ni kuchapa atachapa vibaya. Na Toxic unafaa kujua kitu moja, ukishatoka hapo kwa trending kurudi itakuwa ngumu because kitu ilifanya kubwa ikakuingiza kwa trending, ulikuanga new artist, but kusustain hiyo trending lazima ukuje na project sasa za kicommercial, na hiyo ndo kitu nimekuambia, lakini nimekaa hivi, yani Toxic watu wamekuchocha, yani ukakuwa na kiburi gani? Kumbe yani ulianza beef na Mr. Right juu ya genre, na ndo maana Mr. Right anakunyorosha kwa hiyo beef. Mr. Right anakunyorosha, yani anakunyorosha because ulianza hiyo beef vi negative. Hii beef ya Toxic na Mr. Right si juu ya pesa, si juu ya dem, si hawa si magangster ati wanapigania tafu. Mnajua huyo Maurugwash alikuanga pedi kitambo. Maurugwash labda anaonaga ako New York. Alikuanga pedi hapo kwa ile grao. Ni grao gani hiyo? But hiyo si point. Point yangu ni aya, beef zingine zikianza utasikia kama ile ya 50 na 50 ni Puff Daddy, sijui ni nani Puff Daddy alidate the ex wa 50 Cent. Una understand? Unajua kama mwanaume ukijua ule ndo alikuwa anaswaga ule dem, wachana naye. So Puff Daddy alienda kudate ex wa 50 Cent, hiyo tuna understand. Yani kuna vitu ukisikia haya, ile Rick Ross anasikia uchungu ati sijui alikuanga event gani na 50 hakumsalimia, so Rick Ross anaona 50 alini disrespect. Unanipata? Yani kuna beef zingine ukisikia pale zimeanza utasema hii beef iko na mguu na mkono. Hmm? Kuna ingine ile ya Kendrick ilikuanga nini? Ni nani alisema nani Drake alikuwa na swaga mdemu wa kuact pon, nini po nini con, acha niseme con Ponopoly. Kuna mtu alisema Drake alikuwa na date demu wa Monopoly. Yani kuna beef zingine ukisikia pali zimeanza, hiyo ndo point yangu, hata sitaki kuenda kwa hizo vitu zingine. Kuna beef zingine ukisikia pali zimeanza unaweza zifuatilia, ziko na akili, ni vitu wanaume hupigana. Lakini hii beef ya Toxic ni beef ya kiburi, na ndo maana Toxic anashindwa. Ni beef ya kiburi to be honest. Eh? Buruklyn Boyz wanamnyorosha na Toxic. Ukijibu hii beef unazidi tu kuchapa, utachapa wewe. Nimekwambia na Toxic na kurudilia. Kaa hivi chini uangalie Mbogi Genje, wawili sahii ni waizi, ni waizi, hawanaga kitu, haezi itwa show, brand yao ni ya ufedule, eh? Kaa chini uangalie Mbogi Genje, hiyo ndo destiny inakugoja ukiendelea na hiyo ufalafala yako. Maurugwash ni yako na akili ya pedi, huyo ndo mtu unasikia, eh? Unajua nashangaa, eh? Na nimeona ni ukweli, Toxic akitoa ngoma zake zake tu peke yake, nimekuwa nimeona haziendi, haziendi kabisa, haziendi, eh? Lakini akiingia mambo ya beef, so watu wale wanasema Buruklyn Boyz ati wana ride na fame ya Toxic, amjui kitu unasema. Toxic ndo ana ride na fame ya Buruklyn Boyz because ametoa ngoma hiyo haiwezi haitrend, lakini alikuwa diss na wasijui akina nani ina trend. So Toxic, hata wewe hii ni time ya kuprove, unaweza ka relevant, unaweza ka hiyo position bila kutumia diss. Na Toxic ndo life yako ichange na vitu mingi zichange, lazima uchange vitu mingi my brother. Lazima uchange vitu mingi. Hiyo group yako wachana nayo, naona wachana nayo because wanakuweka kiburi na Wakenya wanakuweka kiburi, lakini jua saa ile kitakuramba, kitakuramba, utachapa peke yako. Yaani beef ya upuzi, eh? Na ndo maana ona vile unanyoroshwa Nyambane, sasa unaitwa hadi Nyambane. Naona ati Toxic after kudisiwa ati sijui amereply akasema hiyo ni miss ama ni nini, hmm? But hata nadhani Mr. Right ni mkubwa kushinda Toxic. Niko sure Mr. Right ni mkubwa kushinda Toxic because ya Toxic unaweza ona ni utoto. Unanipata? Ai, ati sasa msanii ameimba, sasa mimi ndo Toxic. Na leo nimeimba kwa track ya reggae na imehit. Nione msanii mwingine ameimba kwa track ya reggae naanza kumdiss. Yani it make sense kabisa. Eh?
Najua ndo maana Mr. Right alisema mzoefu kwa mic. So Toxic, wewe ni muoga ama? Because ni nini inaweza fanya usikie uchungu Mr. Right akiimba kwa na hizo style? Inamaanisha uko na fear. Watu wengine wakiingia kwa hiyo style wataonesha we si mnoma ama ni nini? Na kama we ni mnoma, mbona ilikubother? Because nimefikiria hivi, hili beef ingine ishaiendelea hapa Kenya ya upuzi. Unaget? Ya upuzi sana sana. Hata ukiangalia wakati ya Ogopa na Calif Records, Ogopa walikuanga na wasanii wao wana produce my hits. Calif wako na wasanii wao wana produce my hit. Yani ilikuwa hii side na hii side. Hiyo saa hii hakuna kitu kama hiyo, hakuna tough ati watu wa hii producer saa hii ni wengi, studio ni mingi, wasanii ni wengi. Hii ni beef ingine haikuwa na mwelekeo, na Toxic ulikuwa tu ushindwe. So saa hii jiprove. Toxic, jaribu kutoa ngoma, sawa, jaribu kutoa ngoma ikuweke trending na isikue diss, because umekuwa ukiongea sana na hakuna, ni mdomo tu, na hiyo ndo nakwambia punguza. Eh? Toxic amekuwa akiongea, wewe na Maurukwachi kila saa mko live, ni live za upuzi, eh? Ushastua watu, si ushatokea, hey, wewe ni mnoma Toxic, ashakam. Hawezi stua watu mara mbili. DJ Shiti anasemaga hivyo, Clemondo alimwambia, which is true. Hawezi stua watu mara mbili. Ni nini sasa Toxic atatuonesha? Hawezi fly. Pruvia watu we ni mzoefu wa mic, vile Mr. Right alisema. Pruvia watu, hiyo ndo itakuwa kitu fiti sana, na upruvie watu we ni mzoefu kwa mic bila hizo mabeef na madiss. Tutaamini we ni mbaya, tutaamini hata mi ndaogopa. Mi najua unaweza imba, lakini prove, my friend, eh? Juu sasa haki sioni ukitoboa, unazidi tu kushuka kwa hiyo trending, eh? Na utashuka kwa hiyo trending na ushuke tu kila mahali, ubaki tu na followers na numbers, eh? Because nimekuambia mziki hiyo unafanya hiyo ya hiyo crowd, wachana nayo, jaribu kuinda sasa crowd ingine, eh? Hizo ndo vitu zimepoteza Mbogi Genje. Like sai Toxic, kama uko na manager na hata ajui kitu, mwambie akae chini afuatilie maisha ya Mbogi Genje kimziki na nje ya mziki, na afuatilie career yake, alafu akishaangalia afanye kila kitu Mbogi Genje hawakufanya, afanye kila kitu opposite. Hiyo ndo inaweza fanya usurvive, my brother. Hiyo nakwambia tu kweli, free of charge. Hii beef ni ya ufedule, yani hata we ni mtoto tu mjinga, umevuta mashada zikakuonesha na uko jaba, zikakuonesha we ndo unajua kushinda kila mtu, zikakuonesha unakuja kusaidia mziki ya Kenya. Yani ni story ingine tu ya ufedule, yani yenye make sense, unanipata?